Sasa benki imefungua milango kwa kupokea wanahisa kutoka nchi nzima ili na wao kuwa sehemu ya wanahisa katika benki hii. Kuna mwelekeo mkubwa kwa benki yetu na itakuwa ni benki mkombozi kwa maisha ya wakulima wote nchini, hususan wale ambao wanashughulika na yale mazao ya kimkakati. Benki hii imekuwa mstari wa mbele ikichanja mbuga kwa mafanikio makubwa ambayo wameyapata na wanaendelea kuyapata. Hongereni sana benki ya CRDB na management ya KCBL kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeendelea kuifanya kwa ajili ya wakulima wetu. Aidha, kupitia uwekezaji wa kimkakati uliofanywa na CRDB Bank wa zaidi ya shilingi bilioni 7 kwa KCBL imeweza kuboresha huduma na kuongeza ufanisi kwa bidhaa lukuki za kifedha sokoni, ikilenga vijana, wamachinga, bodaboda, bajaji, wanawake, wafanyabiashara, wafanyakazi, wanafunzi wa vyuo pamoja na wafanyabiashara wale wa ngazi ya kati. Na katika kipindi chote hicho cha mwaka mmoja, benki imefanya makubwa na kuboresha huduma kwa wateja wake.
Mimi naitwa Gervas Machim, ni mwenyekiti wa Kilimanjaro Cooperative Bank. Lakini katika mkutano huu pia tumekubaliana sisi kama wanaushirika kwamba wazo letu la kuifanya benki yetu ya ushirika ya Kilimanjaro kuwa benki ya kitaifa ya ushirika liendelee kama ambavyo tulivyolipitisha mwaka jana. Na tumekubaliana sisi kama wanaushirika, kwanza viongozi tuanze kuwa mfano. Tumeazimia kwamba kila kiongozi ambaye anaongoza chama cha ushirika anunue hisa zisizopungua shilingi 200,000. Na vyama kwa mfano vile vya ushirika wa akiba na mikopo vinaweza vikawakopesha wanachama wao viongozi pamoja na watumishi wakapata uwekezaji huu kwa maana ya kununua hisa. Lengo la kuwashauri na maamuzi haya ni kwamba ili waweze kupata hisa hizi zikiwa katika bei ambayo wanaweza kuipata kila mmoja katika unafuu uliopo kwa sasa.
Mimi naitwa Godfrey Ngura, ni meneja mkuu wa Benki ya Ushirika Kilimanjaro. Tumemaliza mkutano wetu mkuu wa mwaka 2022. Mkutano mkuu ni mkutano unaotokea mara moja kwa mwaka na ni mkutano unaojumuisha wanahisa wote wa Benki ya Ushirika Kilimanjaro. Bodi na management inakuwa na fursa ya kuelezea matokeo ya kazi tuliyofanya ndani ya mwaka mmoja. Lakini pia tumewakaribisha na kuwapa wanachama, makampuni, watu binafsi, taasisi, na benki imepata kwa mara ya kwanza kuongeza mtaji wake katika kipindi cha mwaka mmoja kiasi cha shilingi bilioni 1.1 sawa na asilimia 23 ya mtaji uliokuwepo. Tumewaambia wanahisa pia benki imejiendesha kwa faida katika kipindi cha mwaka mmoja na faida ya benki imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 151 kutoka hasara ya milioni 600, na mwaka jana Desemba benki ilitengeneza faida ya milioni 318 kabla ya kodi. Lakini pamoja na hayo, imani, ushawishi, mwonekano na mvuto wa benki umeongezeka sokoni. Tumeendelea kuongeza idadi ya wateja na benki imefungua account mpya na kuingiza wanachama wapya zaidi ya wanachama 3,000. Tumefunga mwaka jana na account 15,700 kutoka account 12,000 tulizokuwa nazo mwaka 2020. Matokeo yetu yamekuwa mazuri sana. Ukiachilia mbali faida na ufanisi, kurejesha imani sokoni na kufungua account mpya nyingi na kuongeza wanachama, benki imekuza sana mizania yake kutoka bilioni 1.6 mwaka jana tumefunga na bilioni 8.4. Lakini pia kitabu cha mikopo ya benki imekuwa kwa namna sio tu ya idadi, lakini ubora wa kitabu chenyewe. Mikopo yetu imetoka milioni 320 tuliyoanza nayo mwaka 2020 Mwaka jana tumefunga na kitabu cha mikopo yenye thamani ya bilioni 4.7. Huu ni ukuaji mkubwa sana. Lakini pia sio tu ukuaji, kitabu chetu kimekuwa na ubora. Mikopo chechefu, mikopo isiyolipika imetoka asilimia 74 hadi kufika asilimia 3.2. Huu ni ufanisi mkubwa sana. Lakini kama vile ambavyo pengine haikutarajiwa sana, amana ulitegemea wateja wangekuwa na hofu na pengine walakini na pengine kufikiria kutoka benki, badala yake amana za wateja zimebakia na zimeimarika na zimeongezeka kwa asilimia 2. Tulifungua benki tukiwa na amana ya bilioni 5.3. Tumefunga mwaka jana na amana za bilioni 5.5. Wanahisa wameazimia kwamba lazima tuwe na benki kubwa kuliko benki ya ushirika Kilimanjaro. Lazima tuanzishe benki ya taifa ya ushirika. Mchakato na maazimio haya yanatoka katika mkutano mkuu wa mwaka jana. Tumeonyesha taarifa ya mchakato wa kukusanya mtaji ili kufikia mtaji hitajika. Safari bado inaendelea. Mpaka sasa tuna bilioni 3.4, tunahitaji bilioni 15 kufikia Desemba. Kwa hivyo wanachama wameazimia, kwa maana ya wanahisa, kuhusisha vyama vingine vyote kote nchini kununua na kumiliki hisa za benki ya ushirika Kilimanjaro ili kufikia bilioni 15 inayohitajika.
Naitwa Collins Benedict Nyakunga, ni naibu mrajisi wa vyama vya ushirika, udhibiti na usimamizi wa vyama vya ushirika. Mimi kama msimamizi wa vyama vya ushirika kwa niaba ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika nikimwakilisha mrajisi wa vyama vya ushirika, tumekuja hapa kama wasimamizi wa vyama vya ushirika kwa maana kwamba benki ya ushirika ni sehemu ya vyama vya ushirika inayosimamia. Kwa hiyo benki ya ushirika kwa mujibu wa sheria inasimamiwa na sheria mbili. Kwanza sheria ya mabenki inayosajili benki, lakini vivyo sheria ya ushirika. Kwa hiyo sisi tuko hapa kama wasimamizi wa vyama vya ushirika ikiwemo benki za ushirika. Kwa hiyo nia yetu kushiriki hapa ni kwa ajili ya kujionea yale yanayojadiliwa kuelekea kuwa na benki ya taifa ya ushirika. Sasa hivi benki ni ya Kilimanjaro, lakini maelekezo yaliyopo na sheria ya benki inataka benki ambayo itakuwa ya kitaifa lazima iwe na mtaji unaoanzia kiwango cha chini cha bilioni 15.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.